Mwanga mkoani Kilimanjaro, kanisa la Bethania, ambapo tumekuwa na ibada ya kusifu na kuabudu Mungu, ambapo sasa hapa tuko na baadhi ya washirika, na niseme sio washirika tu, ni washirika wakongwe wa kanisa hili, ambapo watakuwa na haya kusema. Bibi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana,
Hebu tuambie unaitwa nani?
naitwa Mama Mndeme,
Mama Mndeme, mama wa watoto.
ndiye ni mchungaji wa watoto.
Hebu tuambie sasa, ibada ya leo umeionaje?
Ilikuwa safi sana.
Hebu ieleze kidogo ilivyokuwa imekugusa moyo wako.
Ni nzuri kwa sababu tulikuwa pia na wageni na tunahitaji mchana kuwa na ibada nyingine kubwa. Kumekuja watu kiasi cha sijui kuwa ni wangapi, lakini tuko kama
Sawa, okay. Hebu tuambie sasa, wewe najua ni mchungaji wa watoto na ukilala, ukiamka, ukiota, najua ndoto zako ni za watoto. Unawaambia nini wazazi ambao hawawajengi watoto katika misingi ya kumcha Bwana?
kuna jambo la furaha sana ukimlea mtoto kama Biblia inavyosema, mlee mtoto katika njia impasayo. Mtoto atakapofundishwa kumtii Mungu akiwa mdogo, huwa anaendelea hivyo hivyo hata akiwa mkubwa.
Tunakushukuru sana Bibi Paulina Mndeme. Huyu bibi bwana, sifa yake moja, yani analala, anaamka, anaota watoto. Kama wewe ni mmojawapo unayelala, unayeamka ukiota watoto, basi mtafute huyu uweze kujipakulia material. Ana vitu vingi sana kuhusiana na mtoto. Na hapa pembeni tuko na mmoja wa shirika wa kanisa la Bethania hapa ambapo anaweza akazungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Sabina Batazari Manonga.
Batazari. Hebu tuambie sasa, umekuwa msaidizi wa bibi vipi?
Ndiyo.
Wanasema roho ya Eliya inamkamata Elisha, kwako ikoje? Tunapozungumza roho ya bibi ni yeye na mtoto, mtoto na yeye, kwako hii ikoje?
Kwangu ananifundisha mambo mengi sana kupitia watoto na nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Namshukuru sana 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 tangia nifahamiane na yeye na mpaka hapa nilipofikia nimeona kitu cha utofauti mno.
Wewe kama mama ambapo ulitoka kwa ulipokuwa ukiwa mama, vitu gani hata vichache au kimoja ambapo unaona kabisa nisingekutana na bibi huyu kipindi hiki nisingevipata kuhusiana na malezi, makuzi yanayohusiana ya watoto?
Kitu cha kwanza, bibi hapendi watoto wafokewe, alafu anapenda watoto yani muda wote wawe na amani na upendo. Na watoto natakiwa tuwafundishe katika yani njia nzuri kama Biblia, natakiwa ukae naye uwafundishe kwa amani, sala, yani hamna kitu kizuri kama hicho kutokana na watoto, kwa upande wa watoto.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu wa Ebeneza TV kuhusiana na watoto. Mtu watoto watoto watoto, mali mpaka asiyetaka kuelewa aelewe. Karibu sana.
Asante. Nawaambia wazazi wenzangu wapende yani kuwafundisha watoto yani jinsi ya kusali na wafundishe Biblia, sio kwamba ni wanaacha watoto wanacheza huko mtaani nini, sio vizuri. Watoto wawafundishe kwa njia nzuri.
Asante sana. Bado tuko hapa na tunaongea na baadhi ya watu hapa baada ya ibada ya kusifu na kuabudu ambayo imefanyika hapa kanisani, lakini pia nje bado tuna agenda nyingine ambapo wao watasema nini. So yuko kameramani wangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Vipi? Hebu niambie siri ya furaha yako.
Asili ya furaha yangu ni leo. Siku ya leo kwa kweli ni ya furaha sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Neema
Neema.
Masunya, lakini ni mama mchungaji.
Neema, kweli una neema. Ah, okay.
Mama mchungaji wa hapa Bethania.
Okay.
Pia ni mwanapraise.
Wao. Ulikuwa umekaa pale mbele? Nimekusahau kabisa. Mama mchungaji, tuanzie hapo hapo. Tunaona mnalea vijana kwenye kumcha Mungu, kusifu na kuabudu.
Sawa.
Hebu tuambie changamoto kidogo ambazo mnakutana nazo kwenye huduma. Hazikosekanaji najua. Moja tu.
Changamoto ni nyingi. Changamoto tunayokutana nayo ni kwamba unaweza ukaongea jambo alafu kijana asikuelewe.
Au akakuelewa baadaye.
Akakuelewa baadaye sana. Kwa hiyo hicho kitu ambacho namwambiaga Mungu kwamba aendelee kuwasaidia vijana wetu, tukimwelekeza jambo basi atuelewe.
Mama mchungaji, bila shaka wewe pia ni praise. Hebu tupitishe kidogo angalau wanaita ile ambayo haina hadithi inaitwaje? Akapera. Hebu tupitishe angalau akapera, iwe ni nyimbo yako, iwe ni nyimbo ya sifa, angalau kwa kidogo kwa watazamaji wetu, angalau na wenyewe wa enjoy, wacheke pamoja nasi.
Haleluya, tumwambie Yesu asante. Haleluya, tumwambie Yesu asante.
Asante.
Kuna mengi amefanya Bwana, asante. Haleluya, tumwambie Yesu asante.
Bwana we, hiyo sauti yenyewe tu bwana, hiyo imejaa upako, imejaa kinanda, imejaa drums, imejaa kila kitu. Mama mchungaji, naomba unikaribishie watu wawili watatu hapa Bethania, lakini pia kwenye tamasha letu hapo nje. Karibu sana.
Amina. Wa kwanza kabisa napenda kumkaribisha rafiki yangu kipenzi, mchungaji wangu, kwa sababu mchungaji ni mwanapraise pia, lakini napenda kumkaribisha asikose, aje aone kwamba watoto wake wanafanya nini.
Okay. Mwingine?
Alafu mwingine napenda kumkaribisha rafiki yangu Bibi Mndeme.
Okay.
Huyo ni rafiki yangu wa karibu kipenzi, waga napenda kumuita ni mtoto wangu wa mwisho.
Okay.
Kwa hiyo nampenda sana, anasema karibu sana asikose, kuna mambo mazuri yanaenda kufanyika hapo na nguvu za Mungu zinaenda kutembea hapo nje. Kwa hiyo asikose kabisa, nampenda sana.
Watazamaji wa Ebeneza24 TV, hatujawahi kuangusha na hatuna mpango wa kuangusha kabisa. Endelea kubaki nasi. Cha kufanya, subscribe account yetu, ushare, lakini comment, lakini mwisho kabisa ulike kwenye account yetu nzuri kabisa. Leo tumeripoti kuanzia asubuhi mpaka muda huu kutoka Mwanga mkoani Kilimanjaro. Sisi Ebeneza tunasema define your tomorrow today. Thank you.